Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mambo mwingine.
Shwari. Tunamshukuru Mungu.
Naona unanawiri.
Wewe migoli yote unashindwa kunawili. Tena kwenye uwanja mbovu kama ule. Unashindwaje kunawili? Unashindwaje kufurahi? Moja kati ya gemu iliyokuwa tafu na ngumu ilikuwa ni ya jana. Lakini kutokana na namna ambavyo kikosi chetu kimekuwa bora, wachezaji wamekuwa wanafuata maelekezo, jana waliweza kufanya surprise kwetu sisi. Nilikipenda kitendo cha kocha kumwita Mudathir Yahya basi, kumpa maelekezo baada ya kuwa wale Tanzania Prisons wamekuwa wanatusumbua sumbua kidogo. Tunapata tu taarifa bana, Simba huko, Simba hivi, Simba hivi, wanaongoza kwa muda. Yesu amekaa pale kileleni kwa muda mfupi, tukaja kupata goli. Hasa Mudathir Yahya anapewa maelekezo, nenda kamiliki mpira, kaa na mpira kama kiungo, kwa sababu wale kwa ile gusa achia wanakuja wanakabia chini, wanazuia mashambulizi. Kwa hiyo kilichofanyika kazi ilikuwa ni moja, kumhakikisha kwamba Mudathir Yahya basi anakaa na mali muda wote, kwa sababu ukikaa na mali muda wote wanakufuata. Wanapokufuata kwa fujo wako wengi, basi pale ndio wanapata kujiposition wachezaji wengine. Kitu cha kwanza hicho hapo, watu wanamfuata Mudathir Yahya huku watu wameacha nafasi, kawekewa watu kamba. Watu walikuwa wanapambania playoff, lakini tumewafanya vibaya bila huruma. Yanga wakatili, wakatili.
Yanga.
Sio mtu anamfunga mtu goli nyingi, mtu ambaye tayari tulishasema aishajikatia tamaa. Wewe mtu anataka kufanyiwa sabu na hataki.
Nani huyo?
Toka nje Bernard Morrison hataki, anakuambia nitoke niende wapi? Tayari anajua kabisa ndio mechi yetu ya mwisho, wacha tuwagane na mnyama. Unamfunga goli nyingi mnyama, unamfunga mtu goli nyingi, sasa yule anaenda wapi? Si mtu ashajifia tayari yule. Yeah.
Kulikoni Kizinga JR jana timu tatu mfululizo. Azam goli 5, Simba goli 5, Yanga goli 5. Mliambizana nini Kizinga?
Hapana, unajua mtu anapoingia kwenye mfumo lazima umshone za kutosha. Kwa hiyo sisi Tanzania Prisons aliingia kwenye mfumo tukawapelekea za kutosha. Ken Gold walishajifia hawa wakaingia kwenye mfumo. Ndio.
Goli imejipia.
Sasa Ken Gold yeye yuko kwenye ligi, sasa anateremka daraja. Unaona kabisa huyo hapa hata performance timu imeingia hata kufanya mazoezi haijafanya. Wamefanya warm up wapi wale? Hawajafanya hata warm up. Unakwenda uwanjani watu wanashindwa kukushona. Ken Gold yule kama angekuwa amekutana na Yanga, si tungemshona hata goli 10.
Ah, Kizinga.
Ndio nakwambia. Yule pale kila mtu alikuwa anaondoka na mpira wake pale jana. Yes. Kwa hiyo tuseme kwamba Yanga amepata goli 5, Simba goli 5, Azam pia alikadhalika. Hizi ndio timu ambazo ziko ni timu bora za juu, lazima ukubali. Kwa kama mtu anakuwa ameingia kichwa kichwa na kula za uso za kutosha.
Kizinga JR jana alisikika mchezaji wa Ken Gold Obrey Chirwa alisema kama Simba kacheza hivi mbele ya Young Africans ajiandae kufungwa.
Yuko sahihi, na ndio hapo watu wajue. Kama Obrey Chirwa mchezaji wa zamani, mchezaji anayecheza mpira, achana na wewe shabiki. Mchezaji anayecheza mpira, achana na wewe mchambuzi wa kina Jemedari. Mchezaji anayecheza mpira ndani anakuambia kama wanacheza hivi wasipeleke timu. Huyu anajua kabisa kule walikwenda kucheza wanacheza na timu ambayo ni mbovu. Alafu wameshinda ushindi gani? Kibu Denis anapiga mjishuti ule, unampita kwa kipa hivi hivi linapita na ingia goli. Kibu Denis anapiga mjishuti wa pili linapita pale kwenye eneo la nguzo ile pale na ingia goli. Ndio mimi jana nataka kushangaa jamani. Kibu Denis huyu kafunga goli mbili naambiwa. Kibu Denis kafunga goli mbili. Kazifunga kwenye mazingira gani? Kuja kuangalia hivi sasa. Basi kumbe ndio maana amefunga goli mbili. Toka lini Kibu Denis afunge goli mbili? Tangu ligi imeanza lini umeona amefunga goli mbili? Mechi ile ya pale na hiyo hapo. Mechi mbili tu una goli mbili.
Unataka kusema amepata wateja wake.
Kwa hiyo tuseme Obrey Chirwa alikuwa yuko sahihi na ameona, na tuwaambie wana Yanga wote popote ulipo, fuata maneno ya kapteni na kueleza, andaeni silaha zenu kama mlivyoziandaza tarehe 8 kwa ajili ya kwenda kumshona Simba. Silaha zilizoandaliwa tarehe 8 zilikuwa silaha za moto kiasi kwamba watu waliamua kukimbia kwa sababu walichungulia wakaona. Kwa hiyo sasa hivi tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kaona haja ya kuwaweka watu kwa pamoja wakae wazungumze, mechi ikapigwe.
Kwa hiyo mechi inapigwa, andaeni silaha, mechi haina kipengele. Hakuna mtu atakayekimbia. Unawasikia wanasema hii mechi hatutaki, wewe wasikie. Wanakuambia hii mechi hatuitaki, watajua viongozi.
Wanasema wamebakisha mechi moja sasa hivi.
Hao wanaosema sio watakaocheza. Hao wanaosema sio watakaopeleka timu. Hao wanaosema ni mashabiki wasiokuwa na uelewa. Sio maeneo, ni mashabiki wasiojitambua. Wewe unataka ligi iishe vipi? Unataka uchukue ubingwa bila kumkaba Pacome? Unataka uchukue ubingwa bila kukutana na Prince Dube? Unataka uchukue ubingwa bila kukutana na Clatous Chota Chama? Wewe unataka mzunguko wa pili umalizike, hujakutana na hao watu. Hujaenda kukutana na Diarra akafanya save.
Hao wana Elie Mpanzu.
Amefanya nini? Ndio tunayemtaka wewe. Elie Mpanzu ndio tunayemtaka kwa sababu tumeshasema hatutakuwa tayari kuchukua ubingwa bila kukutana na Elie Mpanzu. Hatutakuwa tayari kukutana na Charles Ahoua. Mfungaji bora aliyefanyiwa usaidizi na wakina Kefa Kayombo, mfungaji bora mwenye magoli ya kina Jefat Smart, mfungaji bora mwenye mipenati kibao hajawahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. Huyo ndio tunayemtaka sisi.
Oh, amini Jean Charles Ahoua kuwa top scorer msimu huu.
Si ana goli 16. Akifika mpaka mwisho na goli hizo hizo, sawa. Mimi nimezungumzia tu kwamba tunahitaji kukutana na hao watu. Yes. Sababu ukitaka tuanze kuichafua safari yake, kuichambua, wewe mwenyewe unajua safari yake imeanzia wapi. Mechi moja penalti tatu. Mechi moja penalti tatu unapewa wewe mwenyewe. Unatoka hat-trick kwa kupiga penalti za Jefat Smart. Hey, wewe uogopi. Yes, kwa ndo ligi yetu, lakini tunashukuru Mungu kwa wale wote waliopambana kwa ajili ya kuondoa yale madudu. Nafikiri kwamba msimu utakaokuja tutakuwa na timu, tutakuwa na ligi nzuri, na hata unaowasema kwamba wanatambua hiyo mechi hawaitambui ni wale ambao walishiriki kwenye kuwatia uoga wenzao mpaka wakakimbia tarehe 8. Unakuja kuitaka mechi ya tarehe 15 ikiwa bado unaona kuna migogoro, hiyo mechi unaipataje?
Lakini wana Simba sasa hivi wapo kimya, viongozi wa Simba ama chochote, hata barua moja hajatoa taarifa kwa umma kama mechi ipo au hamna. Kizinga.
Wako sahihi. Wako sahihi kukaa kimya, watu wa Simba wako sahihi. Kwani mechi ya kwao kielele chao tu mwanzo wakaanza kupiga piga kelele, wanataka dabi, wanataka dabi, leteni timu, leteni timu, haya tunakuja. Wewe unasemaje? Kimya fyu. Umeelewa? Wako sahihi kwa sababu mechi sio yao. Hii mechi ya Dar es Salaam Young Africans. Sisi ndio wenye jukumu, tunaweza tukaamua hii mechi tu watu waingie bure. Tunaweza tukaamua hii mechi tuipeleke sehemu yoyote, sisi ndio wenyeji. Si mechi ya kwetu. Wao haiwahusu. Kwa hiyo kukaa kimya ni utaratibu wetu sisi wote. Toka lini mechi ya Yanga, mechi ya Simba Yanga kaipigia promo? Ni ukimya basi, mwisho wa siku kinawaka. Kwa hiyo wao wako kimya ni sahihi, waendelee kukaa kimya, na niwaambie wana Yanga, ukisikia shabiki anakuambia tarehe 23 wanavunja kambi, mtego huo.
Mte?
Wanakuambia tunaleta vitoto vidogo, timu ya wakubwa wote wanapata likizo, mtego huo. Andaeni silaha za kutosha, tunakwenda kumuua kama tulivyokuwa yani zile silaha tulizokuwa tumeziandaa tarehe 8, hakikisha zinakuwa hizo hizo. Yaani hizo hizo ambazo walichungulia wakaona wanakula goli 8, hizo hizo ziandae, tunakwenda kuwashona vibaya mno. Yes, na tunatawazwa kuwa mabingwa. Wewe ambaye utakuwa hutaki kuja uwanjani, wewe kaa nyumbani kwako. Lakini sisi wote tutakayekuja wakileta vitoto vidogo sawa tu. Tena hao tunawashona vibaya mno. Kikubwa haja amevaa jezi. Wakiamua kuwaleta wale wazee wao, wale wafupi wafupi waliowaleta tarehe 7 pale Benjamin Mkapa, wakawavalisha jezi, wewe unakuta kibabu kimevaa jezi imeandikwa Elie Mpanzu. Unakiuliza babu unaenda wapi? Kinakwambia somo Mpanzu.
Ndio mnawazuia kumbe.
Shangaa hivi Mpanzu kweli huyu, cheki hivi kibabu.
Ndio maana mnawazuia.
Sasa wale sisi tunawataka na tumeshatoa taarifa pale Benjamin Mkapa asiziwie mtu yoyote. Viacheni vile vibabu, sasa hivi dawa yao tumeshaijua. Viacheni vile vibabu viende. Wakati wanakwenda wafanye mazoezi yao, kwa sababu ujue game itakuwa ni saa 11, si ndio? Kwa hiyo siku ya tarehe 24 watakapotaka kwenda kufanya mazoezi, watakwenda kufanya mazoezi chini ya ulinzi. Ulinzi mkali, ingieni fanyeni mazoezi. Ukitaka kufanya vitendo vyako vya kishirikina hutaruhusiwa, kwa sababu itakuwa ni mchana kweupe, sio usiku. Wewe ingia na wazee wako sawa, lakini hata hiyo tarehe 25 hata ukituletea vibabu, imradi kibabu kimevaa jezi ya Simba na ina nembo kabisa Mbeti, sisi tunaona safi tu. Yoyote utakayetuletea sisi tuko tayari kuruka naye.
Kizinga Chama amewaka.
Clatous Chota Chama. Happy birthday jana ametusurprise. Chama hatari. Yaani yule Chama, yani miongoni mwa wachezaji ambao tumejaliwa kuwapata katika ligi ya Tanzania pamoja na yeye. Nasikitika sijui kwa nini wale mabwana hawakumpa senki, waliumia sana wale. Uongo bwana, waliumia sana Simba. Chama kuondoka. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamewapa mafanikio makubwa sana Simba ni Chama. Lakini mpaka anaondoka hata ile thank you Chama hakuna. Waliumia sana. Injinia amefanya ukatili ujue. Huu ukatili wa kijinsia injinia akafanya ujue. Aka Mungu walai. Kumchukua Chama. Nao umaskini mwajawa hawana kitu. Clatous Chota Chama alikuwa mshahara pewi. Ndio maana akaamua kutoka kaja huko.
Mshahara?
Alikuwa pati. Sana sema ukikutana naye hivi, ukizungumza naye hivi, anakuambia takriban miezi miwili alikuwa hajapata hata 100. Kaamua kuacha moja kwa moja huko.
Jana Kizinga jana ya Simba Sports Club jana alikaa aliongoza ligi na hapa akatoka mkakaa sehemu yenu wenyewe.
Aliongoza ligi kwa muda mfupi kwa sababu tulikuwa tunajua ana goli 3 nafikiri sisi kwa 2 wakati sisi hatujapata. Lakini kwa kuwa tulikuwa tunajua kwamba tuna wachezaji wazuri, tuna timu ambayo inaweza ikafanya chochote muda wowote, basi tulikuwa tunaamini kwamba muda wowote tunaweza tukafanyaje, tukapindua. Na tunashukuru Mungu, Mudathir haya basi akatupeleka kati na wengine wote wakatupeleka kati, Chama, Pacome Zouzoua, Patrick Mwenda, bwana Mwenda amewaka na yeye bwana, mbona umzungumzii?
Bonge la goli.
Hatari. Yaani sio tu bonge la goli, unaweza ukaona Pacome Zouzoua namna ambavyo anakuwa anafanya vitu pale katikati. Na hii tumewaambia, angalieni Pacome Zouzoua anafanya mazoezi yake binafsi. Wakati anajifua peke yake binafsi, nyinyi mnaangalia, alafu baadaye mtakuja kulalamika Pacome atakavyokuja kukunyanyaseni pale dimba la kati.
Mbona Benjamin Asukile alisema Pacome Zouzoua ni mchezaji wa kawaida, ila jana amekutana na wachezaji wa Tanzania Prisons walikuwa hawajui kumkaba.
Labda tumuulize yeye Benjamin Asukile, ni nani anayemuona ni mchezaji ambaye sio wa kawaida, ili atuelekeze basi tumwambie na Pacome kwamba umeambiwa mchezaji fulani ni wa kawaida, kwa sababu nakumbuka aliwahi kumpiga chenga moja Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, akakaa chini Zimbwe, unakumbuka eh? Ya Zimbwe ile, kwa sababu tu ni mtu ambaye naye ana mazoezi kidogo. Amngekuwa mtu kama Benjamin Asukile, yani ile uko unamkuta kaseleleka kama mtu alifunga goli anapiga selela ile, unajua? Lakini kwa sababu Zimbwe ni mtu wa mazoezi, alipopigwa chenga ya nyonga ile akakaa chini. Lakini kama Benjamin Asukile anayezungumza maneno hayo, ushamkuta nje ya uwanja kule. Yes, kwa lazima muheshimu. Na wao wanajua kwamba uwezo wa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ni mkubwa sana, kwa sababu ni wachezaji ambao wanacheza, unaona kabisa hii mechi hawa watu wanatafuta goli kwa kutumia nafasi. Inatoka hapa na kwenda pale. Unaona pasi miamala ile. Anafanya nani? Alivyokuwa anafanya Daktari Alidi Aucho. Umeelewa? Dimba la kati. Ndio unaweza ukaona, alafu nje kuna mtu mmoja anaitwa Duke Abuya. Ameingia naye akawa anafanya balaa lile lile. Bado hujamzungumzia Max Mpia Nzengeli, mtoto wa baba mtumishi. Bwana, watu tutawafanya vibaya tarehe 25 hawa.
Mnataka.
Bwana, tunawataka hawa.
Salamu za kwa.
Tunamshukuru yule aliyekamata mwizi akatuletea. Yani wewe bwana, wewe hata kwa namna yoyote pointi za mezani uchukui. Nenda Benjamin Mkapa, huwezi kuchukua ubingwa hujakutana na wakina nani Pacome bwana. Kamata leta pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wewe ambaye unajijua kabisa, wewe unajijua kabisa una maradhi fulani hivi, kaa nyumbani. Kama sio kukaa nyumbani, njoo na dawa.
Sio kalia wewe Kizinga.
Hapana, mimi silii wewe kwa timu gani? Yaani Simba hii nifunge mimi? Simba hii? Simba hii iliyopigwa na Singida? Ah, wewe. Na mimi nakwambia Simba mpaka sasa hivi Simba angekuwa kwa nafasi ya tatu. Kama marefari wangekuwa wanafanya kazi yao vyema, Simba ingekuwa nafasi ya tatu kwa sababu na kuhesabia. Alikuwa ameshadondosha alama kwa JKT Tanzania, lakini akaja kupewa penalti ya kupewa na marefari. Ndio hapo unapokwenda kumpata mfungaji bora huyo Charles Ahoua. Amekuja kupewa penalti za kutosha tu baada ya kuwa anacheza na nani? Anacheza na Mashujaa. Umeelewa? Penalti nyingi za kutosha akapewa. Ndio hapo unapokuja kupata mchezaji bora, mfungaji bora ambaye anategemea penalti za kupewa. Kwa hiyo huyu ni mfungaji bora ambaye atakuwa amesaidiwa na kina Kefa Kayombo. Sio, umeelewa? Haya, unakuja kukutana na mechi nyingine ya Azam pale Amani. Ile mechi ilikuwa hawastahili kushinda kwa sababu walipewa magoli ya kupewa. Zipo mechi nyingi tukianza kuzihesabu ni nyingi sana. Kwa hapo unaweza ukakuta katika mechi zote hizo ukizitoa Simba anakuwa nafasi ya tatu.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.